Vunjo ni watu wazuri, sasa wamejua kwamba CCM inaweza ikaleta maendeleo. Tumekaa chini ya upinzani kwa miaka zaidi ya takriban 20 na tumerudi nyuma sana na kimiundombinu ya uchumi na miundombinu ya huduma za jamii. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wakati huu wamepiga bingo kwa sababu wamenipa kura za kishindo, wamempa Mheshimiwa Rais kura za kishindo, CCM ikashinda kwa kishindo. Kwa hiyo hata Kilimanjaro ikaweza kupata mbunge wa ziada wa viti maalum. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwamba hiyo imetokea na mimi nawashukuru sana kwanza Wanavunjo kwa kuwa wajasiri wa kuweza kukataa kuendelea kukaa chini ya watu ambao walikuwa hawatekelezei mambo. Miundombinu ya Vunjo kijamii, kihuduma ya jamii na kiuchumi ilirudi nyuma sana kwa sababu miaka zaidi ya 20 haijafanywa ukarabati, na kero zilizokuwepo miaka hiyo ziliendelea kuwepo, kwa sababu naamini kwamba wapinzani waliokuwa wameshikilia hawakuwa wanajituma namna inavyostahili ili kuweza kurekebisha zile kero ambazo zilitolewa na wananchi. Kero ya kwanza ilikuwa kwamba wenyewe hawakurudi kwenye jimbo kuzungumza na wananchi, kusikiliza kero zao. Kwa hiyo sasa mimi nina jukumu la ziada na wajibu wa ziada kwa sababu tumetoa ahadi na ahadi nyingi ziko ndani ya ilani ya CCM. Kwa hiyo naamini tutazitekeleza kwa sababu serikali ya CCM itatusikiliza kwamba sisi tumebaki nyuma, na kwa huo unyuma lazima sasa watupe cha ziada sisi kama wanavunjo. Lakini zaidi ya hivyo ni kwamba pamoja na kwamba huduma zitarekebisha, naamini kwamba kwa upande wa afya na upande wa elimu tutaweza kurekebisha vitu vichache katika miaka hii miwili ya haraka haraka. Lakini kikubwa kabisa, ukiwa na miundombinu mizuri na ukiwa na afya nzuri na elimu nzuri, unachotaka ni nini? Si ajira. Sasa tatizo kubwa ambalo linajitokeza kwamba kwenye ilani haliwezi kusema moja kwa moja kwamba mbunge afanye nini ili aweze kuleta ajira kwa wananchi wake. Mimi nakwambia vijana kule Vunjo wengi unakuta kwamba asilimia zaidi ya 70 wanakaa kwenye vijiwe, na kwenye vijiwe wanajifunza mambo mabaya, kunywa pombe za ajabu, sio pombe zilizopimwa tena, nasema hata afadhali gongo, wanakunywa gongo za ajabu, pombe za ajabu. Kwa hiyo wanaharibika, wanakosa nguvu, hata watoto hawazai siku hizi. Yaani ukienda kwenye mashule alikuwa anajaa wanafunzi, hamna wanafunzi kwa sababu watoto hawazaliwi wa kutosha. Kwa hiyo kuna matatizo hayo. Kwa hiyo nasema kwamba lazima tuwatoe hawa vijana kwenye vijiwe hivyo. Na kuwatoa ni lazima tutawatafutia ajira. Ajira haitatokana na serikali tu. Ajira kubwa itatokana na sisi wenyewe kujiwezesha na kuwaonyesha kwamba kuna fursa za kujiajiri. Na hizo fursa hawawezi kuziona wao kwa sababu wengine hawathubutu. Hawajafanya kazi wakajua namna gani vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa kisasa wa kiviwanda. Kwa hiyo lazima sisi ambao bahati nzuri tumebahatika kukaa kwenye taasisi na kujenga taasisi ambazo zinajulikana za kibenki, tunajua fursa ziko wapi, miradi ni ipi midogo midogo ambayo inahitaji mitaji midogo lakini inazalisha ajira. Mimi naamini kwamba ukiwa na hata mashine ndogo tu ya kutengeneza tomato juice tayari unaajiri watu watatu, mmoja muuzaji, mwingine kwenda kununua vitu vya kuchakata na mwingine yule anayechakata mashine ile ile. Kwa unaanza na watatu, lakini baada ya watatu wataongeza, wataongeza. Tutafanya, na nimewaahidi kwamba tutajaribu kutumia muda mwingi katika kuzungumza nao ni kitu gani tunaweza tukafanya moja kwa moja ili wakapata ajira, wakapata fedha, tukawa matajiri kama tulivyokuwa. Lakini ukweli kunahitajika hawa watu wajipange, na mimi naamini kwamba katika nitakachofikisha mimi Vunjo cha kwanza ni hicho cha kuwawezesha watu kuona ni namna gani tutatengeneza ajira sisi wenyewe. Naamini miradi itakayojibuka ya kutengeneza miundombinu itasaidia kupata ajira kidogo, lakini hiyo sio permanent, kwa sababu miradi si inaisha. Nataka tuendeshe miradi ya biashara, kupeleka vitu nje, kuuza nje, na biashara ya utalii kule itashamiri kwa sababu miundombinu itarekebishika. Kwa naamini tuko vizuri na naona mafanikio makubwa kwa Vunjo, na nataka kusema kwamba naamini kwamba ikipita miaka 5 tukitekeleza ahadi zetu tutakuja kuipita kwa kishindo au tutashinda bila kupingwa.
Anaitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema ambaye anaingia kwa mara ya kwanza mjengoni. Wananchi wa Sengerema watarajie makubwa. Baada ya kiapo hiki, kinachofuata ni kazi, uchaguzi umekwisha. Wananchi wanitegemee kuja kufanya mambo makubwa. Tunakuja kusimamia miradi ya maji. Tunao miradi ya maji zaidi ya miradi 10 ya maji ambayo iko ovyo. Ni miradi mikubwa ya mabilioni ambayo imenitesa sana katika uchaguzi huu.
Kila nilikokuwa napita nilikuwa nalalamikiwa maji, japo tunayo miradi zaidi ya bilioni 40. Kwa hiyo watarajie makubwa na kuja kuyafanya katika jimbo la Sengerema. Kuhusiana na swala la elimu, kuna mirundikano mikubwa ya wanafunzi na walimu, baadhi ya walimu kuwa katika shule moja wengi na shule nyingine haina walimu, na kwenda kuanza kazi kupitia kwenye taasisi zote. Lakini itashirikiana na watu ambao wanataka kuleta maendeleo, na watu watakao kuwa hawako tayari kuleta maendeleo katika jimbo la Sengerema, wao watafute uhamisho wa kuhama kutoka katika jimbo la Sengerema. Mzao umekwisha, tunakuja kufanya kazi. Lakini la pili ni kwamba ni swala la afya. Tunakuja kushughulika na swala la afya. Kuna ujenzi wa zahanati na hospitali yetu ya wilaya. Lakini la tatu, la nne ni swala la miundombinu. Tunakuja kushughulika na masuala ya miundombinu. Wananchi wategemee tunakuja kutengeneza miundombinu yote iliyoharibiwa na mvua nyingi. Lakini swala la ukubwa wa jimbo letu na ukubwa wa kata zao ni vipaumbele vya kwangu mimi kama Tabasamu. Tunao mgodi wetu mpya ambao tunatarajia ufunguliwe, na wenyewe tunakuja kuusukuma tuhakikishe hawa wenye mgodi huo wamepata leseni ili kazi ianze mara moja katika jimbo la Sengerema. Kwa hiyo tunategemea kusimamia shughuli zote za serikali na kuishauri halmashauri yetu ya wilaya Sengerema. Pia tunakuja kufanya kazi na waheshimiwa madiwani, na wao wameona changamoto zilizoko kwa wananchi. Wananchi wetu wamelalamika sana katika kampeni. Nategemea bunge la 12 halitakuwa bunge la watu wa kuja kulala usingizi katika viti. Tabasamu na kuja kufanya kazi.